Familia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Dada wa Taifa ameendelea kuanika GIGYMONEY na AMBER LULU. Dada wa Taifa ameendelea kuandika jumbe mbalimbali kuhusiana na tukio ambalo linamhusu Gigi akiwa anajiuza live bila chenga. GIGYMONEY akiwa anajiuza live bila chenga. Moja ya ujumbe ambao tena amekuja kuandika Dada wa Taifa kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ni kuhusiana na video ambayo nimekusogezea baadhi ya matukio yanaonyesha GIGYMONEY akifanya aliyokuwa anayafanya na mteja wake. Sasa issue nyingine hii hapa, Dada wa Taifa amekuja kutusanua akisema kwamba da aisee, hawa wasichana wa kwenye social media maisha yao muachie wenyewe. Yaani maisha ya kina Gigi inapaswa muachie wao wenyewe. Kama we ni shabiki wa Gigi, usipende kuiga maisha ambayo anayaishi Gigi. Mpende tu kama msanii, mpende tu kama rafiki, lakini maisha anayoyaishi mwachie yeye mwenyewe. Kuna video imetufikia usiku huu ya Gigi akiwa anajiuza live kabisa, na baadaye AMBER LULU naye akaenda kujiuza kwenye kitanda hicho hicho ambacho Gigi ametoka kukitumia. Ni aibu kweli kweli. Da, kwani hela ya matangazo haitoshi Gigi jamani? Mange Kimambi anauliza pesa ya matangazo ambayo GIGYMONEY anafanya haitoshi. Gigi ni balozi wa kampuni fulani hivi la betting, ni balozi wa mambo mengi sana. Mange Kimambi anauliza pesa haitoshi mpaka kufanya issue kama hii, mpaka kufanya jambo kama hili, jambo la aibu kweli kweli. Huyu ni kioo cha jamii, hakupaswa kufanya hivyo. Walimwengu wanasema hivyo. Sasa baada ya Mange Kimambi kuweza kuandika maoni, kuweza kuandika ujumbe huo, maoni yamekuwa ni mengi kwenye ukurasa wake huu wa Instagram. Maoni kwa kweli ni mengi sana, na mimi nikasema siwezi kuacha bali wanafamilia, hebu acha tudodose dodose maoni ya wadau mbalimbali wamesema nini baada ya ujumbe huu wa Mange Kimambi au Dada wa Taifa kwenda kwa unaomhusu GIGYMONEY na AMBER LULU. Hapa akaja akasema kwamba da, nimebaki nairudia hiyo video zaidi ya mara 10, ila Gigi akaweka emoji za kulia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Wasafi wamemfanyia show, wamemnyima show dada wa watu wameanza kujiuza. Oh, Wasafi kina Diamond Platnumz, kina Zuhura wamemnyima show dada wa watu wameamua kutafuta njia nyingine ya kutafuta pesa. Lakini I said mpaka nimesisimka. Lakini ila Gigi hii video hapana, this is too much. Nilijua ni utani. Kama kuna mtu anafikiria ni utani, basi nakumba mara moja tu ukalipia app ya Mange Kimambi utazame. Hakika kama zingekuwepo sheria za YouTube zinaruhusu kuposti video kama hii, mimi ningewasogezea yote. Mimi ningewasogezea yote kwa sababu mpaka sasa hivi mimi ninayo. Lakini ningewasogezea yote kama zingekuwa zinaruhusu sheria. Tatizo sheria zinatubana. Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba yani leo umekuja Sterling. Imekuwaje Sterling akajiuza na sio kuchafua hali ya hewa? Katika emoji za kunyoosha mikono. Sisi kama Watanzania tusio na hela ya kulipia app tungependa uje kama hivi next time, walau tupate kionjo. Lakini huyu akaja akasema kwamba mwanae ana graduate next week na Mojei hatoi hela, alisema asubuhi kwenye live. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Gigi ni mtu wetu jamani, tusimfanyie hivi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukifuatilia maisha ya Gigi utapasuka kichwa na ulivyo huna matako. Dada wewe. Lakini tuone posti hapa, wengine hatuna Mange Kimambi hapo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anajiuza wapi, ni mtagi Chalamila, anajiuzia wapi niweze kumtagi Chalamila. Hata kama Instagram ingekuwa inaruhusu, na nafikiria Mange Kimambi angeposti angalau hata kidogo. Lakini Lakini kwa sababu za sheria zinabana, ndio maana Mange Kimambi vitu vyake vingi anaviposti kwenye app. Lakini huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba wanavyopenda maisha ya gharama, unadhani matangazo na hela yake inatosha? Kaweka emoji za kucheka. Mwenye hela anajichagulia tu ale tundu lipi. Naambia mwenye pesa anajichagulia ale tundu lipi. Wasafi hawampi show. Hawa mabinti wapeni show jamani, watadanga sana. Diamond Platnumz, mhurumie Gigi, mashabiki zake wanakuomba sana. Umhurumie, umhurumie na umhurumie. Mhurumie, mhurumie sana jamani. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi.